Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa hizi dakika chache ambazo tumezipata na tunaendelea kuzipata kwa ajili ya kushirikishana maneno ya kimungu, maarifa ya kimungu hapa madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hili jambo usilichukulie kawaida. Biblia inatuambia imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo the more unasikiliza mafundisho, vile ambavyo unaongeza ama unatengeneza muda wako wa kuendelea kusikiliza mafundisho madhabahuni, ndo vile ambavyo imani yako inaongezeka ndani yako. Usije ukachukulia kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sasa hivi hauoni chochote ambacho kinaendelea ama kinaongezeka ndani yako, lakini wakati utafika ambao utahitajika kutumia imani kubwa ili kuvuka mahali fulani, na utashangaa unavuka. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linasikika sana ndani yako, na the way ambavyo unazidi kusikiliza neno la Mungu ndo vile ambavyo unazidi kukua kiroho, hata kama haujui au hauoni, lakini siku ya siku yatakapokukuta mengine ambayo yanakuja na ushindani, utaona vile ambavyo unapata ushindi hata bila wewe kutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi sana, kile unachokilisha ndani yako ndo kile ambacho kinakuwa na kuongezeka. Kwa hiyo kama unatumia muda wako wa kutosha kusikiliza neno la Mungu, unatumia muda wako wa kutosha kusikiliza mafundisho, ndo vile ambavyo unasaidia hata roho yako na mahusiano yako na Mungu yanakuwa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikusomee kitu hapa uweze kuelewa. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Bado tuko kwenye somo letu la kusudi, kwa hiyo tunaendelea kuchambua hatua kwa hatua mpaka tutajitahidi kabisa kukamilisha kwa kiasi fulani. Maisha yetu tulionayo ni kama mshumaa. Maisha yetu tulionayo ni kama mshumaa. Nilizungumza nawe jana kwenye ratiba ya mafundisho na naendelea kulisisitiza hili jambo. Hatuna muda wa kupoteza, muda unaenda na ni lazima tuwe makini. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kwamba wewe unapita hapa duniani, lazima utautumia muda wako vizuri. Lazima utapambana kulijua kusudi lako ili uliishi kusudi lako na umalize salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyebeba kusudi la Mungu kwanza hawezi kupotezwa na kitu chochote. Uhai wake hauwezi kukatwa na kitu chochote. Ni lazima atakuwepo duniani kwa kusudi na atakamilisha kusudi lake, ndo atakuwa amemaliza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapobeba kusudi la Mungu na unapolijua kusudi la Mungu ndani yako, hata Mungu anakuwa anapambana katika kukulinda. Kwa sababu gani? Unatakiwa ulitimize lile kusudi na ulimalize salama. Nazungumza na mtu. Yote haya yanategemea na wewe kuutunza muda wako. Ukishajua kwamba haupaswi kupoteza muda na muda unapita na wewe unapita, ni lazima utakuwa active kabisa. Utahakikisha haupotezi muda kwa marafiki, hasa kwa vitu visivyo na msingi. Haupotezi muda tu wa kukaa mahali kwa vitu visivyo na msingi. Utakuwa unauzingatia muda wako. Utatengeneza ratiba yako nzuri ya kuhakikisha unalitimiza na kuliishi kusudi lako. Hautafanya kazi yoyote, hautajihusisha na mtu yoyote. Yaani wewe haujaumbwa, haujazaliwa kwa ajili ya kumfurahisha kila mtu, kwa ajili ya kufanya kila kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ambayo ama kuna jukumu ambalo liliwekwa mapema kabisa, halafu kisha ukafuata wewe ili uje ulifanye hilo kusudi. Kuna mtu ananielewa? Zingatia sana kuutunza muda wako. Bado tuko katika ratiba ya maombi na mafundisho ya kuhakikisha tunaendelea kulijua na kulifahamu kusudi letu. Kwa hiyo ili tuendelee kuwa imara zaidi, ni lazima tuendelee kuwa connected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze. Shalom.